Yes.
Mambo vipi?
Poa poa poa.
Furaha?
Ya, nina furaha. Majirani zangu wameniwakilisha vizuri. Kwanza nawashukuru, ni majirani zangu, nimejenga Chamazi, lakini pia nilishawahi kuambia mimi kama mimi kwamba Paula kama Paula, Azam mkicheza na Simba ni maadui, ila mkicheza tofauti na Simba mimi ni washikaji wenu.
Umejisikia raha sana leo.
Sana. Kwanza kanifanyia kitu kizuri kile, yani nataka kusema kitu, mchezaji yule, nataka niwaambie wasikilizaji pia, wakinitajia jina na jezi namba, ila nataka wachezaji wa Azam akipatia, lakini nataka wadada, maana wadada wengi leo nimetoka kuwauliza, sitaki kutaja, wadada wengi nimetoka kuwauliza hawajui.
Nani?
Nataka mdada ambaye kupitia hii interview akitaja jina, mdada wa kwanza ninamnunulia jezi ya Azam.
Mchezaji gani huyo? Alifanya nini?
Aliyefunga Yanga.
Aliwafunga goli?
Ndio. Kwanza nimesema vitu viwili, aliyofunga goli sawa, nataka niongeze hata aliyetoa pasi kumpatia yule ambaye amefunga goli, goli ikapatikana, natoa zawadi mbili, ila yule aliyefunga akitajwa, huyo shabiki mimi ninachokisema nampatia jezi, namnunulia, wako hapo kwenye klabu yao na nanunua direct Azam na wanunua hiyo jezi moja.
Jana wewe umeshinda pale Lake Tanganyika goli 1-0, goli ya dakika za mwisho kabisa Steven Desse Mukwala, lakini leo watani zako wameweza kufungwa. Gepu limepungua, ilikuwa alama 5, sasa hivi alama 2. Kwako kama shabiki wa Simba unajisikiaje?
Najisikia faraja sana tena, natamani nawaombea wana Yanga na timu nzima za Yanga muendelee kubutuliwa ili mwaka huu Simba ichukue ubingwa.
Unahisi timu nyingine zinaweza kuifunga Yanga tena?
You have kiboko ya Yanga.
Nani?
You have.
Ihefu.
Yes.
Si ilikuwa ndo Singida Black Stars msimu imebadilishwa jina?
Sasa hata kama imebadilishwa jina, lakini kumbuka ilimnyosha Yanga, irudi pale. Hata sio wao lazima Singida Big Stars. Kumbuka Singida Big Stars ilitajwa mwanzo.
Singida Black Stars ambayo imefungwa Zanzibar ndo zamani ilikuwa Ihefu.
Sawa, lakini mimi sizungumzii hiyo, naizungumzia UF kama UF kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Natamani yule kocha wa UF angebaki sasa hivi kwa sababu alikuwa na discipline. Unajua kwa nini kocha nao hapa?
Mwambusi ambaye amefungwa na Coast pale Arusha.
Sasa amefungwa pale, manake amezeka, abadilishwa, aletwe mtu mwingine yule wa kwanza. Hata mimi Simba ukikosea, tunabadilisha makocha wangapi? Tunabadilisha makocha kule kukisha mnatusema. Kwani ubadilisha tunataka kamba inyooke, hatutaki kamba inayo mafundo mafundo, kwamba kama tunavuta maji kwenye kisima.
Kwa hiyo sasa hivi Simba kamba imenyoka, kocha wenu.
Kamba imenyooka, makosa madogo madogo sana yatakaa sawa. Lakini kwa timu zingine nataka niongee jambo hili la muhimu sana. Aliyetangulia katangulia, aliyetangulia katangulia, lakini kuna muda aliyetangulia pia anakosea. Lakini anapokosea angalia makosa yake yako wapi. Kama leo Yanga walivyofanya, mfano hai la Yanga walizalau hii mechi, waliona kwamba kwa sababu kuna kitu fulani, alafu kuna mtu alitoka kwao, kuna watu labda walitoka kwao, lakini mwisho wa siku wametengenezwa kitu sio, wamepambana dakika za mwisho, lakini Azam wamekaza, wamesema hapana, sisi tunataka tuiweka Azam kwa sababu Azam ni brand, Azam ni kubwa. Mwisho wa siku wakawaonyesha kwamba Azam iko vipi. Kila timu ina msimamo wake na ina sheria zake, lakini jambo moja la muhimu, kama watu wa timu kuanzia kocha, yaani tuseme benchi la ufundi, maana nikianza kutaja hapo itakuwa parefu. Benchi la ufundi pia kuna muda wasikilize malalamiko ya mashabiki.
Faisal umemwona?
Faisal nimemwona na kashangilia vizuri sana na kacheza mpira mzuri sana.
Unatamani aendelee kuja aje Simba?
Na mimi sitamani, natamani abaki Azam siku nyingine na sisi Simba tunyooshe tena, azidi kunyoosha Yanga tena. Alichokifanya leo alivyokosa lile goli nimesikitika sasa, sana ingetakiwa kufunga magoli hata matano pale.
Shukrani sana.
Asante sana.